Ya kuanza ibada jioni ya leo, niombe usimame tumwabudu Mungu kwa kuanza ibada yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Awabariki. Ibada yetu imefunguliwa. Andaa moyo wako tena kwa ajili ya kumsifu Mungu. Nikuletee kiongozi wa sifa. Karibu. Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Basi naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umetupa kibali wemwe tena hemani mwako wakati na saa hii Kristo. Naomba Baba yetu uliye mwema ukatuhudumie Mungu wetu kupitia uimbaji, ukae pamoja nasi Kristo, tukusifu na kutukuza jina lako, maana unastahili heshima. Ajiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina. Karibu kwaya ya ushirikiano kwa wimbo mmoja, kimaliza Ebeneza mjiandae.
Jioni ya leo tumekusifu na kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako Jehova unastahili sifa. Mungu wetu mwenye nguvu, unastahili kuinuliwa, mfalme wa pekee. Hakuna aliye kama wewe, sijaona Mungu kama wewe, mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Ni wewe peke yako Jehova, unayestahili kuinuliwa, unayestahili kutukuzwa, unayestahili kuabudiwa. Ni wewe Mungu wetu uliye mwema. Asante mfalme wa mbingu na nchi, maana tumepaza sauti zetu, tumekusifu Jehova, tumekutukuza mfalme wa mbingu na nchi. Baada yetu ya sifa ipate kibali mbele za uso wako Jehova. Asante kwa neema hii ambayo umetupatia Mungu wetu uliye mwema, endelea kutupa kibali, endelea kulisifu jina lako, endelea kukutukuza Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote tunajiacha mikononi mwako, hata vipindi vinavyoendelea mahali hapa Bwana ukatuhudumie, usimpite wewe yote Bwana, ukatuhudumie Mungu wetu uliye mkuu, maana wewe peke yako unayeweza, mfalme wa pekee. Ninakurudishia sifa na heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi, maana peke yako unastahili sifa. Yote naacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Hapa ndo mwisho wa sifa. Karibu Shemasi, unaendelea.
Amina, haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea. Karibuni katika matoleo.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Unaweza. Oh, haleluya. Unaweza.
Amina. Karibu mzee wa zamu naye endelee.
Amina. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mungu ni mwema, ametupa neema tena tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, niombe tujaze viti vya mbele, tukadirie darasa letu. Sogea mbele, wewe ulioko nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine sijaeleweka huko Mamusa, sogea huko mbele. Basi niulize kama yupo mwenye ushuhuda. Kama upo upunge mkono nikupe nafasi. Kama upo. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi fungua moyo wako nimlete. Karibu.
Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki. Bwana sifiwe.
Tunamshukuru Mungu tumekuja tena. Amen. Na tumuombe Mama nani Bukuru, mshukuru Mungu kwa sadaka zetu jioni hii. Amen. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe tena. Matangazo yote tuliambiwa asubuhi, si ndio? Sasa hivi tuendelee tu kutafakari neno la Mungu. Tuendelee kutafakari neno la Mungu jioni hii kadri Bwana anavyotupa nafasi. Neno la Mungu lina kichwa kile kile cha asubuhi kinachosema imani na matendo. Kichwa kile kile, lakini vitabu tutakavyosoma ni vingine. Imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijikumbusha muda ule, neno la kwanza kabisa ambalo tulisoma kwenye kitabu cha Yakobo, yafaa nini mtu akisema anayo imani lakini hana matendo? Sasa pale kama umeandika imani na matendo, andika inawezekana kabisa, inawezekana kabisa mimi kuwa na matendo mema. Inawezekana kabisa. Unaandika inawezekana kabisa mimi kuwa na matendo mema. Inawezekana kabisa. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba inawezekana kabisa mimi na wewe kuwa na matendo mema. Wakati unaandika hivyo, unaandika tena hivi: Mungu ananitegemea, Mungu ananitegemea mimi kuwa mfadhili wa kazi yake, mahitaji ya watu wengine. Sijui tunaelewana hapo? Mungu ananitegemea kuwa mfadhili wa kazi yake na mahitaji ya watu wengine. Tunaenda pamoja mpaka hapo, si ndio? Mungu ananitegemea kuwa mfadhili wa kazi yake na mahitaji ya watu wengine. Sasa ukishaandika hayo, tuna maandiko yako mengi nitakutajia. Ukishaandika hayo kwamba uelewe mimi na wewe sisi, Mungu anatutegemea kuwa wafadhili wa kazi yake. Hiyo hali ndio ujue wewe mwenyewe kwamba mimi peke yangu natakiwa kufadhili kazi ya Mungu. Kwa nini? Maandiko yanazungumza kwamba siku zijazo kule mbinguni vitabu vitaletwa, vitafunguliwa. Kitabu kimojawapo kitakuwa kitabu kinachohifadhi matendo ya mtu aliyoyatenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapomalizia malizia sehemu hii ya pili ya maneno ya Mungu au ya ujumbe uliokusudiwa usemwe leo, napotaka kumalizia malizia pale palipobaki, basi haya mambo mawili muhimu uyashike, kwamba Niliyokutangulizia kukwambia hayo chini ya hicho kichwa chetu cha tangu asubuhi. Andika sana, andika sasa miongoni mwa watu waliokuwa na matendo mema katika imani, au mifano ya watu waliokuwa na matendo mema katika imani. Mifano ya watu waliokuwa na matendo mema katika imani. Na tukishagusa hivyo tunazipima zetu, ili siku moja tutakapokuwa tunaondoka duniani mtu asione aibu. Anasema mbinguni atafika, lakini atakuwa ameokoka kwa moto, amepona chupu chupu, alitakiwa atupwe jehanamu, maana matendo yake yamekuwa hafifu. Sasa mfano wa kwanza, asubuhi tunaona mifano ya Ibrahimu, tuna Abraham, tunamwona Rahabu, lakini hapa mfano wa kwanza andika Dorcas. Moja, Dorcas. Katika Matendo ya Mitume sura ya 9, Dorcas. Tutajitahidi tuangalie, mimi nifikishe yale ambayo tulikuwa yanasukuma moyoni mwangu niyaseme. Dorcas, Matendo ya Mitume 9 kuanzia 36 hadi 43. Matendo ya Mitume 9 33 hadi 40 na ngapi? Na tatu. Tuko pamoja? Huyo ni nani jamani? Sasa imani hizi lazima tuzijenge, kila mmoja wetu ajenge imani yake vizuri. Kwa nini? Ili utakapokuwa umeendelea endelea tufanane na wenzetu kwa pamoja. Sasa hapo ukishafika hapo kwenye kitabu hicho cha Matendo 9, unaweza kusoma hapo tu ule mstari. Kwanza tuanze mstari wa 36 kwanza, usoma tu mstari wa 36.
Mstari wa 36 unasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Sawa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Asante sana. Hicho kitabu unachosoma, kitabu cha Matendo, ukiulizwa hivi Biblia ina vitabu vingapi vya historia? Ukiulizwa Biblia ina vitabu vingapi vya historia, utasema Biblia ina vitabu vya historia Agano la Kale 12, Agano Jipya kimoja. Sasa Agano Jipya kimoja ni kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio kitabu kinachokulipotishia wewe kwamba kanisa na waumini wake walifanya nini, na kuanzia wafalme sijui nyakati, sijui wafalme wa kwanza, nyakati, Samueli na nini, vyote vile navyo ni vitabu vya historia vinakuonyesha Agano la Kale kabla ya Yesu watu walifanya matendo. Kuna vinakwambia kuna watu walifanya matendo mema, kuna wengine walifanya matendo mabaya. Sasa 36, naomba rudie tena.
Unasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Amen. Hapa katika Biblia yangu hapa inasema kwamba kwa lugha yetu ya Dodoma, kwa lugha yetu ya Dodoma, kwa wale wakazi wa Dodoma hii waliozaliwa humu, kwali na mwigizwa yunji wechichekulu kuko kuyapo. Amesema kulikuwa na mwanafunzi mmoja huko Yapo, Sawa jamani. Litagwa lyakwe yachemwaga Tabita. Mchigiriki Dorcas. Alikuwa anaitwa Tabita, lakini kwa lugha ya Kigiriki alikuwa anaitwa nani? Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama basi Kigiriki aliitwa Dorcas, kwa hiyo Dorcas ni jina kwa lugha ya Kigiriki. Sasa anasema hivi, maana ni hapa, nunizo yayo nzimba. Yaani hapo hapa wewe. Yaani hiyo paa hiyo Dorcas Kigiriki, Kiswahili sijui whatever. Lakini anasema hivi maana yake. Alikuwa mtu kama leo akisema nani Salome? Digi? Digi digi. Hiyo Dorcas Kigiriki inaitwa nani? Kiswahili sasa. Di? Digi. Ngoja tuendelee hapa tuone maajabu ya Biblia. Mchekulu yuyo yali ya memile metumo maswani. Sasa mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mazuri. Takuwa na tafsiri, si ndio? Tuelewane eti. Nayo yawatazaga iwachiwa vilo vyose. Naye alikuwa anawasaidia watu wenye mahitaji au wanaopungukiwa na kitu fulani siku zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tukiwa sisi watu wa Mungu tukawa tufanye hivyo, unaweza ukawa hujafanya hivyo, lakini unataka kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tukue na kuongezeka katika imani. Ukiokoka ubaki hapo hapo, unataka kukua, si ndio hivyo? Sasa historia ya Biblia inakutupa huyu mwanamke pale kule tungeita digidigi. Leo digidigi si tu, unajua unaweza kaitwa hata watu leo kuna kila simba. Simba ni jina la mnyama wa porini, lakini simba ni mtu. Basi hata ile alikuwa anaita digidigi mwana mama yule. Lakini Kigiriki na noga kidogo Dorcas. Hiyo tu tunapewa historia ya kwamba alikuwa amezaliwa, ana jina amepewa na ndugu zake, jina lina maana fulani. Kama la kwako wewe si leo lina maana gani? Jina. Majina mengine wetu tunayaangalia. Bwana sifiwe sana. Unajua Dodoma alikuwa na majina mengi. Unaona mtu anaitwa Pombe ndo Majimbi. Dasimi maana yake dawa za kienyeji zile nyingi nyingi sana za kuchanganya changanya nyingi dasimi. Wengine akina Ilima maana yake wamezaliwa kipindi cha nini? Cha kulima. Palizi ya kwanza. Wengine palizi ya pili wakina Nzua. Si unaona eh? Kina Matonya, baba mvua inafanya nyingi. Sasa unaweza kujiuliza wewe jina lako lina tafsiri gani? Ukafanye utafiti uulize. Labda na indicate uchawi na nini. Sahihi. Anza kuomba Mungu utakaso kwamba Mungu naomba nisirisi tabia za jina hili. Bwana asifiwe sana. Lakini kinachozungumzwa kwamba alikuwa amejaa matendo ya nini? Alikuwa amejaa matendo mema. Ina maana baada ya kuokoka, tunaokoka hatujui matendo nini? Mema. Kweli sio kweli? Sikiliza. Mtu kabla hajaokoka, yeye awe yeyote, kama anatenda matendo mema, anaweza akakusema. Yaani huyu mtoto huyu wa kike alikuwa na nyumba, alikuwa na baba yake mkubwa. Wao nyumbani kwao wanaweza kutokea mahitaji. Baba mkubwa ana tajiri ng'ombe nyingi, sio tu mchezo, ng'ombe nyingi, mashamba ya kutosha, nafaka za mwaka jana, za mwaka huu, za mwaka hata kama mitatu iliyopita zipo. Tajiri.
Lakini siku moja alikuwa ananisimulia, anasema walikuwa wanaenda sasa, si kwa baba mkubwa. Mimi ndo siku hiyo ndo alinikabidhi huyu wakati namuoa, akasema chukue huyu ai mama yako. Lakini ananisimulia akasema walikuwa wanaenda pale nyumbani, kuna mahitaji kwao, twende kwa baba mkubwa tukaombe hata kazi fulani tufanye ili tupate mahitaji haya. Lakini sivyo bahati, wanakuwepo pale labda asubuhi mpaka hata ngoja tukadirie muda mpaka hata mchana tu ni asubuhi, ufanye kazi hata mpaka saa 6. Ujira unaokuja kupimiwa, labda una mtu anachukua labda kilo 1 au 2 za mahindi, kilo 1 2 za mahindi, alafu anaenda kuchukua pumba zinazokobolewa kwenye chakula chake mara kwa mara, kwa sababu zimetunzwa, zinachotwa kwa wingi, au ungo mzima umejaa unakuja kuchanganywa na kilo 2 zile za mahindi, alafu ndio mshahara kwamba nendeni mkale, nenda mkale. Alikuwa siku zingine alikuwa anatoa ushuhuda. Kwa hiyo alikuwa anatoa ushuhuda siku zingine kwamba mama yake mzazi aliyemzaa anakuwa na mahitaji ndani, halafu anakosa kuhudumiwa na mtoto tajiri wa kumzaa kabisa, mpaka mtoto anaenda jeshini. Wanapokula wale kuruta, sijui makuruta kwenye mesi yao, wakila yale masazo, wengine anaweka chini, anakanyaga na buti, mwingine anafanya hivi, anadondoka. Ndio mama wa mtu tajiri anaenda kuokota mle. Siku moja alimpiga akamvunja na mguu Makutupora pale, wakamwita, ndugu za mama huyu yuko wapi? Anakuja mtu asema, wewe mzee ndio wewe ndio baba, wewe ndio mtoto wa huyu mama. Jaribu piga picha. Kuna vipindi vinatokeaga vigumu, watu wanakuwa na mahitaji. Hawa kulikuwa kuna kipindi labda hamna chakula ndani. Sasa ndio tuende kwa baba mkubwa. Ule muda wanaofanya kazi ile asubuhi labda mpaka huo muda ndio jaribu kutaja. Na chakula kimeiva pale. Mama wa nyumba anajua kabisa kwamba hapa kama niko hapa tumepika, hawa watoto wa shemeji yangu watakuwa wana njaa, lakini hawaitwi kuja kula chakula hiki. Kwa hiyo kama kuna watoto wa nyumba ile wanaitwa kwa akili. Kwamba nani wewe, nani wewe? Njoo. Ingia ndani. Zamani unajua maisha kijijini kujikwaa kunakuwa na vidonda vya hapa na pale, si ndio? Vidonda vya pale na pale. Ambia njoo nani, njoo, njoo ingia ndani huku. Njoo uchukue mafuta upake kidonda. Kwa hiyo wale mliokuwa hawa wakiwa na wale wanajua kwamba ameenda kufanyaje? Kulainisha kidonda kwa mafuta. Kumbe ndio anaenda kula nini? Chakula afanuka. Ndio maana nasema maisha, hebu kufanya hiyo, jaribu kuipima hiyo, unaionaje mpimo? Lakini ndio maana Biblia inafundisha kulikuwa na mwanafunzi tena wa kike alikuwa amejaa matendo mema. Huyu baba tunayemzungumza alikuwa na matendo mema. Siku mimi namchumbia huyu mahali ilikuwa shida kidogo. Ndio siku zile Veyula tumsalato hamna daladala, anakuja kwenye kazi ya Mungu. Atuaga hapa naenda mimi natangulia, natuacha tunajiandaa. Natangulia mimi kikanisa ndio wenyewe wanafungua ibada. Natangulia mimi kule kanisani. Atembea kwa mguu. Siku hizi Mungu amebariki mwili umekuwa mnene. Mpigie makofi Yesu. Siku hizi alikuwa mwembamba kabisa. Akaja mtu wa kutaka kumuoa. Mchungaji nataka kuoa huyu mwanamama. Akaolewa. Bwana sifiwe sana. Nyumba yake iko pale safi, nyumba safi na umeme na maji. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mbele anaendelea. Hajachoka. Na akijaribu kuchoka tunamtia moyo.
Bwana asifiwe sana. Tunatia moyo tunasema tusonge wapi? Mbele, Bwana bado hajaja. Kwa hiyo hiyo inakubariki kuliko ukiwa na rekodi ya kwamba fulani alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, baba yake, bibi yake, nani wake tufanye hivi. Hayo tuyaepuke. Sasa Dorcas anasema alikuwa ni mwanafunzi aliyejaa matendo mema. Leo tunaweza tukajaa nini? Jamani, mimi nasema hivi, tujae matendo mema. Semeni amen. Jaa matendo mema kwa nafasi yako. Anasema kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawasaidia wahitaji katika mahitaji yao. Sasa hapa kwenye Biblia yetu ya Dodoma, ya hapa Luka ya Dodoma, hebu soma mstari wa 37 au ule wa, hebu twende wa 39. Luka twende mstari wa 39. Kwa sababu
Mstari wa 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofa, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kuonyesha zile kanzu na nguo alizowashonea Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Sawa. Sasa anasema hivi, yaani kazi yake alikuwa anaonyesha matendo mema, anasaidia watu mahitaji, hasa alijikita kwenye mavazi. Sasa alikuwa fundi cherehani au muuza mitumba au alikuwa na si vyovyote, alikuwa na kiwanda sijui cha kutengeneza nini, lakini aliwaangalia watu wenye mahitaji. Hivi mjane ni yupi? Maana sasa mjane, Paulo anafundisha kwenye Biblia sana, mjane aanzie miaka 60. Alikuwa anazungumza, anamwambia wanafunzi wake, wajane kuanzia miaka 60. Huyo mwanamke amekuwa mume wa mume, amekuwa mke wa mume mmoja. Lakini sio hivyo, amekuwa na mcha Mungu, lakini amekuwa akitunza kwa nyumbani mwake. Akifika miaka 60 na kanisa lipo, ikiwezekana kanisa limhudumie. Kama hana ndugu wa kwao hawa kidogo, kanisa limhudumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu alikuwa anaangalia nani ana age gani, mwanamke ambaye ana miaka 60 pengine, alafu ana mahitaji. Yeye alikuwa anajaribu kujua ana shida gani. Kwani kujaa matendo mema ni lazima uwe na vingi? Hebu jaribu, tujaribu jaribu. Lazima uwe na vingi? Haki ya Mungu sio lazima uwe na vingi. Hata kama ni kidogo kama nini, inatosha. Kijana kama hao unainuka unasema leo nimesikia mgonjwa sehemu fulani anaumwa tabani, waachilia mgonjwa hata kama hana, lakini pale kuna wanayemuuguza. Unafika pale, nimekuja mimi naitwa fulani, nimebeba na robo sukari, najua mna wagonjwa, Mungu awabariki, mtakoroga hapa. Kuuguza sio kazi ndogo. Amen. Mimi natia moyo siku zile mume wa yule alikuwa anazungumza yule akatuambia, mchungaji, huko mashariki kuna mgonjwa, unatakiwa twende tukamuone. Siku hizo baada ya kuwa amemuoa yule, sijui kama ni hivyo nafikiri, au kama bado akiwa tu mshirika kabla hajaoa. Akasema twende. Kwenda kule, kumbe ni nyumbani kwa huyu mzee wa kanisa Mama Rama. Tumefika nyumbani kwa Mama Rama. Sisi tulikuwa na mama, ulienda peke yako siku ile. Nilienda na huyu alienda peke yangu. Na bwana mmoja huko mashariki huko airport sasa hivi. Uko na tumefika Mama Rama, unakumbuka mama? Tumefika pale tumekuta baba yake wa kumzaa huyu anaumwa kweli kweli. Anaumwa kweli kweli. Na huyu mama mimi nilikuwa sifahamu. Nilimkuta pale ameroli nywele zake. Wala sisahau, sijui kama hivi ndio kama hivyo.
Miziroli zimeenda hivi. Lakini pale ndani baba anaumwa. Unajua kuumwa. Hey. Watu wamekaa pale wanamwangalia. Akasema twende pale tukafanye maombi. Tukafika pale. Kamwangalia, funua hivi nguo, naona mzee anaumwa kweli kweli. Huyu alikuwa hajamjua Yesu, sio ana Yesu, alikuwa hajamjua Yesu huyu siku hizo. Nikamwambia umeolewa? Asema na mume wangu. Yuko wapi hapa kuona kama wewe unashughulika? Unakumbuka alichosema? Alisema mambo mengi. Tukaja kile kanisa tulikuwa si watu wangapi? Yaani si wangapi si. Tukajua kanisa jamani, tulifika kwenye nyumba na mgonjwa. Alafu wale unajua mtu anapokuwa mgonjwa hata pa kutafutia vyakula au nini ni shida. Tufanyaje? Tujiorganize. Tutafute hata tukapata mtama kilo 10. Jamani, tukapata mtama kilo ngapi? 10. Tukabeba. Jamani, wenzetu wako kwenye kuuguza. Odi, tumekuja pamoja kuona kuomba na huu mtama na tuhela tudogo. Na hata sikumbuki ni shilingi ngapi. Lakini tukafikiri zawadi kubwa ya kufanya ni kuwaombea. Kwa siku moja nimeenda hivi nikakuta mgonjwa yuko yani serious sana. Kasema jamani, hebu nyinyi njoo njoo tu familia, njoo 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 njoo. Njoo. Zungukeni huko nyuma. Tukazunguka nyuma ya nyumba. Kaambia jamani, tunajua mnauguza. Hapa sisi cha hapa ni kuwaombea. Kaombea. Kaombea. Bwana Mungu, hawa watu wanauguza katika hali ya ugonjwa, naumwa sana. Mungu wasaidie. Kaomba pale, kaomba pale, kaomba pale. Amen. Tukatoka. Hivi nirudia, siku moja nimerudia nimekuta mume wake au baada ya kufariki mzee. Mzee yule baadaye alifariki, wakafanya maziko, tukatembelea baada ya pale. Ikaishia hapo. Mama Rama sijui aliendelea na shughuli zake, mjasiriamali tangu ile mpaka leo. Sio alizungukia wapi, sio alipatia Yesu wapi. Tukaona anasema nakuja tu kwenye kanisa hili kuokoka. Uliokoka Ihumwa. Huko huko Bwana akakutana naye akaja akaokoka, amekuwepo hapa, amedumu tangu siku hizo mpaka sasa. Pigie Bwana Yesu makofi. Nasema kama tungeenda pale tukafanya tu vurugu kwenye nyumba yako. Au sasa mgonjwa wewe kwa sababu sasa zipi? Huyu mama asingevutiwa hata kuja kusali. Leo yupo hapa. Tembelea nyumba za watu wenye mahitaji. Ukifika usianze kuwasumbua, ameokoka, amefanya nini? Hiyo sio kazi yako. Wewe onyesha matendo yako mema, nenda zako. Sema amen. Nenda zako. Usingoje nini? Asante, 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 usingoje. Umefanya nini? Bwana atasema nao kwenye mioyo yao. Hata kama ni wenye dhambi watatubu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku za leo watu wengi wamesahau mambo haya. Anasema Dorcas aliugua kama mwanadamu, mauti ikamfika, ana nyumba ya ghorofa, wakamuosha kama ilivyo kawaida, akaenda ghorofani, wakakumbuka kwamba kuna mtumishi wa Mungu Petro yuko maji Yafa kule, tumuite. Wakaenda kumuita, akaja. Alipokuja wakamwambia, kwanza alipokelewa na watu, lakini mno wale wahitaji wanasema, siku moja nilikuwa sina nguo, huyu mwanamama huyu aliyekufa leo, jamani, nunulia. Wengine wakasema wanalia huko, wanaonyesha hizo nguo, wanaonyesha hizo nguo. Ilimpelekea yule mwanamke alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke alifanya nini? Alifufuka. Kuna hatari zingine zinaweza kuja haziko kwenye mpango wa Mungu, lakini kitakachokusalimisha ni haki yako. Tunaelewana? Mungu anasema katika mji wote kama yupo Nuhu, Ayubu, si na nani, mji huo nitahakikisha Ayubu, Nuhu na watu wote watatu wanasema nimewaondoa, ndipo niangamize huo mji. Kwa nini? Sasa Watajiokoa na haki zao. Huwezi kuwa mwenye haki kama unalaumiwa kona zote. Na kwa nini ulaumiwe? Biblia inasema msilaumiwe, msiteswe kama wezi. Unajua ukiokoka hutakiwi kuteswa kwa lawama kwamba kafanya hivi kafanya hivi. Hiyo Mungu no. Wanasema mlaumiwe na mteswe kama watenda mema. Si unaelewa eh? Yaani lawama zako ziwe za kulaumiwa eti kwa sababu unatenda nini? Mema. Piga makofi kwa Yesu. Sio lawama za kulaumiwa eti kwa Msiteswe kama wezi tena. Msiteswe kama majambazi. Msiteswe kama wachawi. Kipigo tukute umepigwa, kipigo tukute dharau umedharauliwa, tukute umewekwa sehemu kwa sababu ulikuwa unatenda matendo mema. Na yeyote anayetenda matendo mema atazamie changamoto. Amen. Tazamie nini? Tazamie nini? Tazamie nini? Na hata katika changamoto hizo Bwana yu pamoja nayo na kushindia. Ndio uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Dorcas alikafanyaje? Akafufuka. Ule mstari wa 39 tumesoma pale, huyu mtumishi ameshasoma. Unajua Biblia hii kuisoma ni kazi kuliko kusoma Kiingereza Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Oh. Ngoja nione kitu kimoja. Yaani hebu mmoja angalie mstari wa 43. Kuna mstari wa 43 upo? Soma.
Basi Petro akakaa siku kadhaa wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi.
Haya. Hii ni baada ya kumaliza ile kazi. 40. Hebu 40 mnauona kweli?
40 unasema Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekeza yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Ule mstari wa 40 ndio unasoma? Hii inasema baho Petro yakawalavya kunze wosi, yakafugama yakalomba, hanyuma yakawa kumupituchila mwili wa marehemu Dorcas, yakatya, Tabitha, winuche. Nayo yakamnusa. Sasa anasemaje? Naye akafanyaje hapo jamani? Akasema meso gakwe nayaza muona Petro, yakenuka yakekala. Na maana huyu mama alikufa, lakini Petro alipomuita alikuja. Asema alipofika aliomba, alielekea tu kule. Hii maiti iko hapa, yeye akaomba kule peke yake. Alipomaliza kuomba akaja hapa akatushika mkono, inuka ukae, akainuka akakaa. Kule kutenda kwake maana kujaa matendo nini? Alikuwa amejaa matendo mema yepi? Anaepa anasema kutoa sadaka kwa watu. Unajua matendo mema hayaji tu hivi hivi, isipokuwa tulisema hapa tunazungumza matendo, actions. Namna gani unaonekana? Jamani, hivi kanisa tukijaa wote matendo mema sitamu hii. Jamani, Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu itafadhiliwa, na ndio maana walioanzisha imani kwa mfano hii ya Kipentekoste Tanzania kina Mzee Kulola wakasema tutajenga makanisa kwa vipato vyetu sisi. Akitokea mfadhili aje, lakini atatukuta tuko wapi? Kazini.
Kwa sababu anayetoa leo kama ni mfadhili, huyo ndio anayeandikwa kwamba amefanya jambo, si ndio hivyo? Kwa hiyo akija wahisani kutoka Ulaya wakafanya, baraka inaenda wapi? Kwa huyo aliyofanya. Kwa hiyo tukazoezwa kwamba tutakuwa na makanisa yenye kujitegemea, yenye kujiendesha yenyewe, yanayotegemea Mungu kuliko anakuja hapa mishonari mwingine sasa kuanzia sasa jamani, huu jana bwana, nilipokuwa kijana kama hawa, kuna nikaa natembea tembea kidogo, natembea kanisa moja, nakumbukaga nilifika, wakasema linafadhiliwa na mzungu. Hakuna vitu kama hivyo vinaumiza. Nifika pale sasa, unataka kuhudumu hapa leo? Chukua kitabu ishaandika. Una huduma gani? Umetoka kanisa gani? Ukaandika pale. Wakati bado tupo tu, nakuja gari Defender nzuri mpya, inaendeshwa na Mkorea. Humo nyuma imejaza maboksi ya nguo, mabeseni yamewekwa mboga za Chinese zimejaa, zimepangwa, mitumba chini kwenye maboksi, alafu mabeseni juu. Gari nasambaza kwa wahudumu hao wa nini? Wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wahudumu wa kanisa na washirika wa nini? Wa kanisa. Ile mchungaji anasema, unaona bwana? Wewe unasali kanisa gani? Ndio lile pale ulionitoa nimekuja huko. Sisi unaona bwana hivi. Ile gari nageuka, fungua mlango wa nyuma huko. Shusha, shusha boksi mbili. Shusha na beseni la mboga mbili nazo. Napitiliza naenda la maiti huko. Na sehemu nyingine Mkorea huko. Mwafrika anachomoa kora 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 anaweka ndani. Heri kutoa kuliko kufanyaje?
Kupokea.
Jamani sawa? Heri kufanyaje?
Kutoa.
Bibi ndio kanuni ya mbinguni. Heri kutoa kuliko kupokea. Wale si walikuwa wanapokea. Sasa ibada imeisha ile. Sasa mchungaji kakaa sebuleni, waumini wamealikwa, wamekuja pale, anaichagua mtumba, mboga zile sio alikuwa anatupigia siku nyingine, sikumbuki nilikula au niliondoka kabla ya kupikiwa, vitu kama hivyo. Lakini nenda sasa hivi katazama hiyo kanisa, halipo. Narudia, halipo. Na sehemu lilipokuwepo siku zile, siku za leo bosi mmoja amejenga fence kubwa, kaweka ndani mihogo, kapanda tele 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 tele. Waumini nao wako wapi waliokuwa wanaabudu pale? Namuonaga mchungaji humu anapita anafanya ujasiriamali humu. Namuonaga anapita anafanya ujasiriamali humu. Sitaki kutaja jina. Anapita. Mungu atawatunza watu wenye matendo mema. Jamani, tuko pamoja? Some pale mfano mwingine, Kornelio katika sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Matendo tu pale, tunasogea mbele kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, alafu tunasoma na wa 22. Matendo ya Mitume 1, 10, 1, 2 na 22. Hivi ni vitu shuhuda zinatuambia kwamba soma basi.
Palikuwa na mtu Kaisari, jina lake Kornelio,
Palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio,
akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na watumwa na watauwa, yeye na nyumba yake yote.
Ehe.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Kumwomba Mungu ni tendo zuri, kuwapa watu sadaka ni tendo nini? Zuri. Amen. Hapa Biblia yetu inasema hivi, kwali na mtu na munu ku Kaisaria itagwa lyakwe Kornelio mwaha we muga ye wasirikale. Wasirikale ni askari. Bwana asifiwe sana. Watu gani? Hapa anasema muga kundi. Palikuwa na mtu kwa Kaisaria.
Jina lake Kornelio. Huyu alikuwa kiongozi kwenye kundi la askari wa serikali. Bwana asifiwe sana. Serikali ijana, yeye alikuwa amekabidhiwa kutunza askari 100. Huyu vyono yachemagwa ngoja nione. Muga ye Italia mbili yali munu muhuwilwa. Hebu sema muhuwilwa. Alikuwa mtu wa kuaminiwa, ndio maana yake. Munu nini? Muhuwilwa, wa kuaminiwa, wa kutegemewa, ndio maana ya muhuwilwa. Alikuwa mtu wa kutegemewa. Baba kwenye nyumba ni mtu wa kufanyaje? Mama kwenye nyumba ni mtu wa kufanyaje? Ofisini kwako ni mtu wa kufanyaje? Ushirika kanisani ni mtu wa kufanyaje? Mchungaji kanisani ni mtu wa kufanyaje? Sote ni watu wa kutegemewa, kuaminiwa. Kwa hiyo alikuwa mtu mwihuiwa. Umwene hamonga ne wamu amonga na wa munyumba yakwe wose wali wehuwilwa. Asa yeye huyo pamoja na watu wa nyumbani mwake wote walikuwa watu wa kutegemewa, wa kuaminiwa, wote kwenye nyumba yake. Na kanyi waliogopa Mulungu, tena walikuwa watu wanaye mhofu Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu kwao ni kipaumbele. Mungu kwao ni nini? Kipaumbele. Pamoja na vyeo vile, nayo yetuma zinyinji. Yeye huyu alifanya mambo mengi. Yetuma zinyinji. Unajua mtu mwingine anafanya moja mbili tatu, anasema mimi nimefanya sana, nimefanya sana. Mwenzio anasema hivi, yetuma zinyinji. Hebu sema zinyinji. Zinyinji. Yaani amefanya nini? Yaani Salome sio vizuri?
Amina.
Yetuma sio kidogo. Yaani yeye mwenyewe na nyumba yake amefanya nyingi. Hey, mbarikiwe, mbarikiwe. Unajua baraka za ukiona mtu anabarikiwa huku ni muovu, ujue baraka hizo zinatoka kwa Ibilisi. Ukiona mtu mwenye haki anabarikiwa, ujue baraka hizo zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Kornelio siku moja akatumia malaika akamwambie, sadaka zako na maombi yako yamefika wapi? Mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Sasa haya ndio matendo mema. Mtu wa kutegemewa. Unapoona umekuwa mtu wa kutegemewa, unapoona wewe na nyumba yako, wengine Mungu amebariki, umeanza kwenda na nyumba yako wote, unaanza kuwa watu wa kutegemewa, watu wa kuaminiwa. Wewe jamaa pale wakiangalia yule wale pale watu pale, jamani, wale wa nyumba ile, kwa kweli wale watu muhimu. Hata kama tunataka kutoka tunaweza tukaachia ufunguo wetu, watu waangalizie, wanaona watu wa kutegemea. Kwetu dumishe matendo mema. Amen. Huyu hapa mama alikuwa anasimulia juzi, huyu mteja wake alikuja hapa kununua mkaa hapo. Alipokuja kununua mkaa akadondosha shilingi 500. Sio alikuwa ananihadithia. Kadondosha shilingi ngapi? 500. Alipodondosha 500, ujue tunazidiana. Wewe 500 unaweza kuona ni kitu kidogo. Lakini mwingine 500 anafagia na kochi zote anavuta kwenye sebule. Anavuta anavuta mpaka chumbani kitanda kimekalia, anavuta aone 500. Kwa hiyo alipofika hapa 500 yake kumbe imechoropoka imebaki hapa. Alafu yeye amerudi anasema alienda akajikung'uta kung'uta sana. 500 yangu iko wapi? Akawa sasa 500 yangu imepotea. Jana amekuja ni jana amekuja kufanya kitu kingine, kununua mkaa. Anamaliza kununua, huyo anamwambia Na siku ile ulipokuja 500 yako ilidondoka hapa. Hii hapa ndo anasema ya 500 hii jamani, nilijikung'uta mwenzangu. Nilijikung'uta kweli, nilijimuda kuitafuta. Cha mtu chake, si kitu jamani? Amen. Na akili nzuri, usile cha mtu bila ruhusa yake. Au unasemaje? Na usichukue cha mtu bila ruhusa ya mtu mwenyewe. Na ukichukua cha mtu rudisha. Kama umekubaliana kurudi, kama ukubaliana kurudi baki nacho. Kwa hiyo huyu akaonekana ni mtu wa ajabu sana. 500 hata pepo ikilipuka hawaendi kwa wachungaji zao. Jamii inayozunguka hawaendi kwa wachungaji. Mimi hapa tumeitwa juzi na mama nani yule shahidi saa 10 alfajiri. Yaani ndio tumetulia na hapo ndani. Sikia mlango umegongwa. Si unajua kumbe sasa mnapokuja mkanisani tunajifunza discipline. Ukifika kwa mtu gonga mlango mara moja, gongo gongo, alafu rudi nyuma hatua ngapi? Eh? Tahadhari, milango mingine inafungukia kama hili jengo. Wewe gonga gongo gongo, alafu umesimama pale, anatoka ile akifungua kigari chini mpaka aje muamshane saa ngapi? Kwa hiyo yule aliyokuja kugonga, nikasema ajui anagonga kwa mchungaji. Yaani amefika, mimi nilikuwa usingizi wa kwanza kusikia mama. Lakini mimi niko kwenye usingizi nafikiri. Sasa mtu anagonga na mimi nimesikia. Sasa hiyo gonga ilifanya nipunguze spidi ya kwenda kufungua. Maana ni mfululizo nayo haiko kwenye wema, yani inagongwa mpaka imepoteza sura. Sasa huyu yani ugongaji gani huu? Kumbe kijana wa sasa boda boda. Kwa hiyo ni haki yake kuwa na discipline kama zile. Sasa hakuna cha kusema karibu hapa. Nani? Mimi hapa nani? Tuna mgonjwa. Mgonjwa yuko hoi. Nyumbani anaongea. Sasa tumekuja tukuite. Mama sasa ambia mlete. Mlete. Hawezi kuja huko, hawezi. Fungua mlango. Usiku huu. Twende. Kufika kule watu wa kwanza kuwatambua ni mama yule pale jirani. Nilimkuta na Yesu. Hivi mliamshwaje? Mligongewa au kelele? Zilipigwa simu. Kakuta yule na mke na mume wake na watu wengi tu, wengi tu, wengi. Huyo amesimama, huyo amekaa kule ndani kitandani ni shida, yule bwana ni shida. Huko huko kaambia hivi, kamuiteni mchungaji Hosea. Kamuiteni mchungaji Hosea. Kwa hiyo waamini watii hiyo, waje waniite. Nenda tukahudumiana, baadaye tukaja hapa kanisani na nilikuwa namuuliza asubuhi yuko wapi? Lakini wao wanaabudu Cathedral hiyo hapo mashariki. Na wachungaji wao wote tumehamia tuko kwenye mji huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yule amekuja hapa asubuhi analia. Hapa analia, baba mtu mzima analia. Anaangalia mwanae anavyotaabika hapa. Analia, anatoka nje, anaingia, analia. Mdomo mpaka unaenda hivi. Unaona mtu kachoka kwa machozi. Analilia mwanae. Sasa kwa jina la Yesu pepo, kwa jina la Yesu matatizo nini? Toka. Tunatakiwa tujae matendo mema mbele za watu. Sasa unaniamsha usiku ndio nini? Hata kama umechoka, unatiwa nini jamani? Nguvu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata kama unajua hii hapa unaambia jamani huyu atafanya nini? Atapona. Lakini mnaanza mmeokoka nini? Akili zenu wapi? Kila saa hey. Mungu bado anatuzomeaga kwanza, anatutendea. Bwana asifiwe sana. Ili tuone wema wake. Au unasemaje? Anatutendea, alafu baadaye wewe utafikiria kwamba kumbe Mungu ni mwema. Sasa Dorcas na huyu bwana nani Kornelio ni mifano kwetu leo, ni shuhuda kwetu kwamba na sisi tuendeleze. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwa kuwa muda umeisha, andika mtu mwingine, nakutajia tu hapa, sitakuwa nazungumza. Asa, mfalme Asa, andika mfalme Asa, Wafalme wa Kwanza 15 Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 10, mstari wa 9 hadi wa 24. Asa. Ukisoma wale watawala wa Yuda wameelezwa kwenye Biblia kwamba huyu Asa utamsoma katika Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 9 hadi wa 24. Maisha yake yote ya uongozi wa kutawala Yuda, Biblia inasema alifanya matendo mema. Biblia haina hiana hivi. Yenyewe kama mtu amefanya vizuri nasema umfanyizie vizuri. Atakuja mwingine atakaa pale atafanya vibaya. Kwa hiyo Asa alikuwa mfalme aliyotenda, aliyofanya mema. Alipokuwa mzee alipata ugonjwa wa miguu, akafa, akazikwa. Kwa hiyo wale wote hata watenda mema, kunafika kipindi tutaondoka. Tukiondoka uondoke na rekodi ile ya matendo mema. Kwa hiyo huyu Asa kwenye Biblia alifanya mambo mema. Mfalme mwingine wewe utasoma Yoashi. Yoashi wa Nyakati ya Pili mstari wa 20, Nyakati ya Pili sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 27. Yoashi, Wafalme wa Nyakati ya Pili sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 27. Huyu alifanya mema. Alifanya mema kama kiongozi. Unajua unapokuwa kiongozi ni vizuri jitahidi kufanya mema kwenye nafasi yoyote. Jamani, sawa jamani? Na mimi nataka kusema uongozi wa kwanza unaanzia kwenye familia. Hivi hamjui kuna mama wengine akifungua watoto afa anawatelekeza. Huyo ni mama anafanya mema huyo? Hafanyi mema. Vitoto vinakuwa kwa tabu, baadaye vinakuwa vichokola. Endelee. Hezekia alifanya mema. Sawa, Hezekia alifanya nini? Alifanya mema. Yosia, mfalme mwingine wa Yuda aliyofanya mema, Yosia. Yosia alifanya mema. Nyakati ya Pili 34:1 hadi 35. No, Nyakati ya Pili 34 sura mstari wa kwanza na kuendelea. Ukisoma unakuta Yosia alifanya nini? Mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usifikiri Mungu harekodi wasio ambao wanafanya mabaya. Wanafanya mabaya naye Mungu anafanyaje? Anaandika. Katika Yuda kule Biblia inaonyesha kwamba pia Mungu ameandika wafalme waliofanya mabaya. Hawa si walifanya mema au siwaandike, nakutajia tu chap, siandike kwa sababu sitataka kukamilisha. Kama hawa walitawala vizuri, walipewa madaraka ya kutawala katika Yuda, lakini wakajaa matendo mema mwanzo wa utawala mpaka mwisho, na wakafa wakazikwa kwa heshima. Lakini kuna waliopewa madaraka lakini hawakufanya mema. Hapa tunamwona Rehoboamu. Rehoboamu huyu hakufanya mema, japo alipewa na Mungu utawala. Unaweza ukakabidhiwa na Mungu kitu kizuri, nafasi ile na ile, lakini usifanye vizuri, usijae mema. Ni hatari sana. Kuna mwingine hakufanya mema, Abia, mfalme Abia wa Yuda, na yeye alipewa madaraka kuongoza Yuda, kama vile unavyoona marais wa hapa kwetu wanaachia. Hakufanya mema kabisa tangu anaanza mpaka anakufa. Na ukisoma vifo vyao vilikuweje, vinaelezwa humu. Lakini kuna mfalme mwingine ambaye hakufanya mema, Yehoshafati, na maandiko yake alipewa ikulu katika Yuda, hakufanya mema, hakuwa na matendo mema. Yeye ameenda na matendo mabaya mwanzo mpaka watu wakalia, wakaomboleza na nini, anaendea mpaka kifo chake. Mwingine Ahaz. Huyu alitawala mwaka mmoja. Utawala ule alitawala tu mwaka mmoja. Huu wao wote hata ningesoma alitawala mwaka mmoja. Nini? Alikuwa na matendo mabaya tu, hakujaa matendo mema. Athalia pia alikuwa na matendo mabaya, hakujaa matendo mema. Umeona? Kwa hiyo Biblia yenyewe ina mention kama umefanya vizuri, Andikia vizuri, kama vibaya vibaya. Ahazi pia alipewa ikulu, alipewa nchi ya Yuda, alipewa Wayuda waongoze, akafanya mabaya. Unajua anapofanya mabaya maana yake nini? Yeye ilikuwa taifa la Mungu, alitakiwa awaeleze watu na matendo mema ya kimungu. Yeye anaputia wewe yale ya kimungu, anaanzisha ya kwake, sivyo? Kama kuna misanamu njooni, kama nini, kama unavyosikia kule, si unasikia utawala kule, yule kule anasema ushoga ruksa, aliyeingia anasema ushoga ma, umeona eh? Sasa yule aliyotawala mpaka amemaliza, sio kwamba Mungu ana bahati mbaya. Imeandikwa alifanya nini alipokuwa na utawala, na hukumu iko mbele yake. Aliyokuja naye amesafisha nchi mpaka dunia unasikia sasa inajisikia vizuri, naye habari zake zinaenda hivyo. Kwa hiyo hakikisha wewe na mimi nafasi tunazopata tutende mema. Amen. Mwingine aliyetenda mabaya ameshasema Ahazi, lakini mwingine Manase alikuwa mfalme Manase alifanya nini? Alifanya mabaya. Alifanya mabaya, akafanya maovu, akafa, akazikwa nyumbani kwake. Watu wa wafalme walikuwa na sehemu ya kuzikwa, lakini kwa sababu ya mambo yake zikeni kule. Wengine hata sio kwa mjini mwa Daudi ya. Mwingine Amoni. Amoni alitawala Yuda, akafanya mabaya, watumishi wake wakamuua. Yaani wale watu wakaongozwa na wakasema tumechoka, kama ubaya ubaya tu. Hivi kwenye nini wasema ubaya nini ubwela? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mijitu iliongoza ikaona huyu hapa hamna. Sasa huyu tumuue. Yaani watumishi wake wakamuua. Kwa hiyo unaweza kuuawa kwa mema, kwa kufanya mema ukachukiwa ukauawa, lakini unaweza kuuawa kwa sababu unafanya mabaya kama Idi Amin Dada, kina Hitler wale zamani zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuhitimishe neno la Mungu sasa kwa kusema kwamba Mungu anaandika. Ni vizuri aendelee kuandikia mema, sawa? Na mema unayajenga mwenyewe tu. Tukadumishe mema tena. Jitahidi sana muombe Bwana, fuata neno la Mungu, kataa roho ya mabaya. Itakuja kweli, lakini kataa kwa bidii. Hiyo ndio kazi yetu, kukataa na kujifunza kufanya matendo mema. Amen. Kule kwenye kitabu kuandikwe na wewe. Fanya mambo mengine, buni mambo nyumbani mwa Bwana. Buni mambo, yaani humu nyumbani mwa Bwana ndio kwa kinoma na kwa sehemu nyingine. Wakuite jamani, tukimwona yule mtu tunabarikiwa. Tafuta hizo. Papai moja kwenye nyumba moja ukipeleka ni baraka. Maji tu kwa mtu anayepita muhitaji ni baraka. Ukijivunia vitu ukasema hivi ni vyangu usitaki, unalia siku moja. Hizi ninapopanga hapa, mama mmoja alikuwa ana bomba lake la maji. Yaani mtu akigusa ni mkali, ni mkali, anatukana. Mungu akasema shida nini? Muondoe. Muondoe mtandao ule wa bomba likabaki pale pale. Wakapanga walokole kwenye nyumba hii. Nilipita nikataka kulia. Nikakuta wamekalia watu wa Mungu. Hii nyumba nilijenga mimi, baba mtu wa nyumba akasema naomba nikatie na chumba kimoja cha msikiti ndani ya nyumba. Wewe mwanangu, unapojenga hii nyumba yangu jenga chumba cha kulala na choo yake. Lakini hapo tena jenga chumba kingine ndani cha 150 hata kwa 200. Huu ni msikiti wangu mimi. Utakuwa na sali na chumba cha wageni na vitu vingine. Tukafanya hivi. Lakini mama alikuwa anajisikia, yaani anaweza kujibu watu vyovyote, kafa. Bwana karuhusu magonjwa, tukakuta siku moja kutoka hapa upele umepita hivi umezunguka. Akiweka kitenge tu hivi anakitamani kukishusha kiwe hapa. Unawasha, anajikwangua, peleka hospitali ndio unashika kasi. Peleka hospitali ndio unashika kasi. Baba naye sasa alimpenda. Walizika siku ya kwanza, ya pili, tukaenda kumwona asubuhi, tukakuta kama ana wasiwasi hivi, wasiwasi hivi.
Baadaye tu kama jioni kama hivi akakuja watu wa kwenye msiba wa ndugu, akakuja hivi akaenda nyumba moja inajengwa haijaisha, kwenye ubao weka nani pale kamba, akakuta kaanguka kafa. Nyumba ikaisha, wakaja walokole kwa ile nyumba. Njia zote hajesei. Mungu tu atusaidie. Amen. Haya, tusimame watu wa Bwana, hongereni kwa kusikiliza neno la Bwana. Sasa tukatende mema kila mmoja wetu. Mabaya yanapokuja ogopa. Umesikia maandiko yanasema mabaya fanya nini? Ogopa. Basi kwa jioni hii naomba tupite hapa mbele, tutengeneze duara wote hivi. Shikane mikono tu. Yaani nikifika hapa kama alipo mzee Nyang'ani basi nazunguka tu hivi, nazunguka tu hivi, nazunguka tu hivi, nazunguka tu hivi. Nazunguka tu hivi, nazunguka tu hivi, nazunguka. Tuombeane sasa, Bwana tusaidie kuendelea kutenda mema, tujae matendo mema. Amen. Sasa tushikane mikono. Sio kazi ndogo, kwa sababu mpinzani si yupo jamani. Mpinzani yupo, anapinga, anakupinga. Anaweza akakupinga hata usimhurumie mama mzazi. Hata muhitaji tu mwingine kwa shilingi 2. Biblia inasema mhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima akulipe, si ndio? Kwa hiyo hebu tuombeane watumishi wa Bwana, tumsubiri mama nani, mama wetu tumsubiri, tuombeane. Bwana tusaidie. Mwombe Mungu mwenzako, Mungu amsaidie ajae matendo mema na amsaidie Mungu amwepushe matendo mabaya. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Basi twende mbele za Bwana, muombee wa kushoto kulia kwako kwamba Mungu amsaidie kutembea katika matendo mema na kukataa yale matendo mabaya. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bwana,
Jioni ya leo
Amen, amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Na kila mmoja msalimie mwenzake. Yaani akishaingia roho hapa, hebu fanye tendo la kumpa mkono wa kumsalimia. Yaani kitendo hicho nacho ni kitendo chema. Wengine wanasalimia nani kanisani. Maana ningesema umgawie pesa mwanzeo hapo akanywe soda, pengine huna. Ningesema mchungaji ametupa kazi ngumu. Amen. Ningesema umgawie hata shilingi 1000. Kwenda huna. Msalimie kabisa kwa nia nzuri kabisa ya upendo.